Januari 21 mwaka 2023, mwaka mpya, mabondia wawili, mafahari wawili, Liam Smith pamoja na Chris Eubank Jr. watazichapa katika uwanja wa AO Arena, pambano ambalo linatabiriwa kuwa na upinzani mkubwa ukizingatia wote wana hamu ya kukutana. Chris Eubank Jr. anaingia katika pambano hilo huku akiwa na kumbukumbu ya kuahirishwa kwa pambano lake dhidi ya Conor Benn, pambano ambalo liliahirishwa kutokana na bondia Conor Benn kubainika kwamba alikuwa anatumia dawa zilizokatazwa michezoni, wakati bondia Liam Smith akiingia katika pambano hilo kubwa kabisa akiwa na kumbukumbu ya kufanya vizuri Septemba 3, 2022 katika pambano dhidi ya bondia Hassan Mwakinyo kutoka nchini Tanzania, pambano ambalo lilimalizika kwa bondia Hassan Mwakinyo kupoteza kwa TKO ya raundi ya 4. Chris Eubank Jr. anaonekana ana hamu, anaonekana ana usongo, anaonekana ana hasira na pambano hili, kwa maana hadi siku ya Christmas yeye anafanya mazoezi, na hapa alikuwa anazungumza mara baada ya kutembelewa katika jimu hiyo siku ya Christmas na mtangazaji wa kituo cha Sky Sports, ambapo amemuuliza kwa nini anafanya mazoezi katika siku ya Christmas.
Well, it is Christmas Day, as you can see, I got the hat on. But we have a fight, a big fight against Liam Smith on January 21st. So I've got to stay in the gym. We're going to be doing 8 rounds of body sparring today. There's a lot of reasons why I'm only doing body punches. One is because I can't send these guys home to their families on Christmas Day with black eyes. It's just not cricket. Two, I've got a big Christmas dinner coming up later on, which I'm sure you guys are going to check out. And so I've got to cut some weight before I put on those pounds. And lastly, Liam Smith has gone on record saying he actually nearly dropped me with a body shot a couple of years ago when we sparred. I don't remember that, but just in case it's true, I've got to make sure my stomach area is in tip-top shape. So today, 8 rounds of body sparring.
Today is obviously just one day of many days in an 8-week training camp. Was there any part of you that thought, it's Christmas Day, I'm going to take the day off, or were you so focused on the fight and your camp that you had to be in the gym today?
You know what? Even when I'm not training for a fight, I don't really take days off. I'm still doing something. I'm still on the road. I'm still doing some cardio. I don't really take breaks. It just happens that I've got a big fight coming up, so absolutely, I've got to be in the gym, got to be responsible, and this is what we're doing.
How's the camp going so far? How much are you looking forward to this fight?
I can't wait. This is going to be, it's going to be so fun. The styles match up so well, and Liam says he's going to be the guy to end my career, which is a bit harsh. I'm 33 years old. I feel like I've still got a lot left in the tank. He doesn't seem to think that that's true. So it's going to be a hell of a fight in 4 weeks' time.
And what a way to start 2023. Of course, 2022, just the one fight for yourself. But this could be the start of a special year for you, couldn't it?
Absolutely. Yeah, this is it's a big fight in January, and then I want to fight again in summer and winter. So fight 3 times next year. But Christmas time, it's a beautiful time of year. I'm going to be with my family. I've got my picture of my brother down there. He watches over all my training sessions. And I wanted to make sure I was down here with him for a few hours on Christmas Day. This is what it's all about. Christmas is about family. So it's gonna be fun.
Yeah, you've spoken about your brother there, and a special moment and a special mention as well for someone so close to you. And clearly he's here, he's with you, he's in spirit, and this is what Christmas is about, it's family time.
Absolutely. You know, he's up there on the wall permanently, and I feel his energy and his love anytime I'm down here. So I have to be down here on Christmas Day. And, yeah, this is the time of year where family is the most important. So after the gym, over to the family, and we're going to spend the whole day together.
Talk about the family in the gym, because there's a few of your people around, there's a few people training behind you. It's a special little group, isn't there?
Savages, absolute savages. I mean, I'm fighting in 4 weeks, so I have to be in the gym. But these guys, they're coming down here, they're taking time off, during Christmas Day to come and spar with me and train with me. Heroes, modern day heroes. And these are the types of guys that will make it because they're willing to sacrifice. And that's what you need to do to make it to the top of the sport. No days off. Doesn't matter, you got to make a lot of sacrifices. It's a selfish sport sometimes. Sometimes you want to be with the family, you want to spend birthdays and New Year's and all that. But being in the gym every single day, sick, Under the weather, raining, snowing, it doesn't matter what. You get yourself in the gym and you work hard. That's how you do it.
And that's something that is there for all sports men and women, isn't it? That release, those endorphins that come out in the body, and it's just such a feel-good factor, particularly on a day like today where you are going to eat a few extra sweets and chocolates and a bit of turkey and all that sort of stuff. So it's nice, isn't it?
It is, it is. And yes, I'm not cutting back on my Christmas dinner. Turkey, Yorkshire puddings, gravy. We're going to have the sausages with the bacon wrapped around it. I'm probably going to have at least 2 plates and some sandwiches in the morning of the leftovers. So yeah, I've got to train hard today to make sure that I keep the balance on the weight.
Ni Chris Eubank Jr. akizungumza hapa na mtangazaji wa kituo cha Sky Sports kuelekea katika pambano ambalo atapigana dhidi ya bondia Liam Mark Smith tarehe 21 mwezi wa kwanza 2023. Na kuelekea katika pambano hilo ni kusomee baadhi ya takwimu za mabondia hao wote wawili. Nianze na bondia Liam Smith ambaye yeye ni bondia ambaye ameshacheza jumla ya mapambano 36 na ameshinda mapambano 32 katika hayo 36, huku 19 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano matatu huku pambano moja akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Katika uzito wa Super Welter, bondia huyo ameorodheshwa kwamba ni bondia nambari 1 katika mabondia 129 kwa nchini Uingereza, lakini kidunia ni bondia namba 5 kati ya mabondia 1957. Ana umri wa miaka 34, ni bondia wa Liverpool Merseyside Uingereza, na pambano lake la mwisho aliloshinda dhidi ya bondia Hassan Mwakinyo alishinda kwa TKO ya raundi ya 4 katika pambano lilikuwa na raundi 12, pambano lilofanyika mwaka huu mwaka 2022 tarehe 3 mwezi wa 9. Lakini kwa upande wa bondia Chris Eubank Jr., yeye ni bondia ambaye anafanya vizuri pia. Kwa upande wake yeye ameshacheza jumla ya mapambano 34 na katika mapambano 34 ameshinda mapambano 32 huku mapambano 23 akishinda kwa KO na kupoteza mapambano mawili. Huku katika uzito ambao umerekodiwa na mtandao wa BoxRec, uzito wa super middle, bondia huyo ni bondia nambari 1 kati ya mabondia 126 kwa nchini Uingereza, lakini katika uzito huo kidunia ni namba 2 kati ya mabondia 1464. Ana umri wa miaka 33. Pambano lake la mwisho ni lile alilocheza dhidi ya bondia Liam William na alifanya vizuri katika pambano hilo lilikuwa na raundi 12 alipomchapa bondia huyo katika pambano lililofanyika tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2022. Kwa hiyo anakwenda katika pambano hilo akiwa na kumbukumbu ya kushinda pia bondia huyo. Kuelekea katika pambano hilo, nini mtazamo wako msikilizaji? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini ya description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.